Wafanyabiashara wengi walifilisika kwa sababu ya kukosa sehemu ya kufanyia biashara. Lakini leo hii tunapozungumza, soko lile limefikia 90%. Makofi kwake Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wana Tarime, tulikuwa na tatizo kubwa la maji. Maji ambayo tunatumia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni maji yanayofanana na chai ya rangi. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameidhinisha pesa zaidi ya bilioni 134 kwa ajili ya kuleta maji kutoka Ziwa Victoria. Na tayari mchakato unaendelea na matenki yanajengwa. Hii yote ni kwa sababu ya kuwa na rais msikivu ambaye ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii yote ni kwa sababu anakuwa na wasaidizi wa karibu wazuri ambao wanamshauri vizuri, akiwemo wewe Waziri Mkuu. Lakini vile vile tulikuwa na changamoto kubwa katika sekta ya afya. Wakati tunachaguliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na hospitali moja ya wilaya, lakini pia tukiwa na kituo kimoja cha afya na uhaba wa zahanati katika mitaa yetu. Leo ninapozungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo hospitali nzuri ya halmashauri ambayo imeboreshwa na imekarabatiwa vizuri. Lakini pia tuna vituo viwili vya afya, Magena pamoja na Kibumae. Ukija sasa kwa upande wa zahanati, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukienda pale Kibaga utaona zahanati. Ukienda Nyagisisi kuna zahanati. Ukienda Gamasara kuna zahanati. Ukienda pale Masurura kuna zahanati. Huduma ya afya imesogea karibu na wananchi. Hii yote ni jitihada nzuri ambayo mnamsaidia Mheshimiwa Rais kumshauri na kumtia moyo katika kufanya kazi. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu, mgogoro wa Bugosi na Kinyambi ambao ulikuwa umechukua miaka mingi na wananchi wale walikuwa wanapata wakati mgumu kufanya shughuli zao. Leo ninapozungumza, wananchi wale wamepewa fidia, na hii yote ni jitihada nzuri za rais wetu pamoja na wewe ambaye ni msaidizi wake namba 2. Ahadi kubwa zile zote tulizokuwa tumeahidi na changamoto nyingi ambazo tulikuwa tumeahidi, serikali yetu inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan zimetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Kweli si kweli, wana Tarime? Kwa hiyo tunayo sababu kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapotoka hapa na kurudi Dodoma, fikisha salamu nyingi za wanatarime kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Katika upande wa elimu, shule zipo zilizojengwa mpya ikiwemo Ikohi, Gicheri, Magena pamoja na Nyagisisi. Shule zote hizi zimesogeza huduma za elimu kwa wananchi karibu, na watoto wetu sasa hivi hawatembei mwendo mrefu kwenda kutafuta elimu. Ni kazi nzuri inayofanywa na rais wetu pamoja na wasaidizi wake. Maji tunayopata si mazuri sana, lakini pia tulikuwa tunahudumiwa na RUWASA. Leo hii tunayo mhudumu mwingine anaitwa MUWASA. MUWASA ni kero sana katika mji wetu wa Tarime. Na ukiona hao wananchi walioko hapa, kwa kweli hatuipendi MUWASA ituhudumie kwa sababu huduma yake haifai kabisa. Kwa hivyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapotoka hapa naomba uondoke na MUWASA, tubaki na RUWASA ilivyokuwa inatuhudumia. Kwa sababu maji tunayopata hata ikitokea tatizo wanachelewa kufika na kutatua tatizo. Pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Wa Tarime ni lita milioni 5. Uzalishaji wa maji hapa Tarime ni lita milioni 2. Kwa hiyo tukaona haja sasa ya kuzalisha ama kujenga mradi mkubwa kwa ajili ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria, na hapa tutajenga tenki la lita milioni 3. Mkandarasi yuko site. Nataka niwaambie huu mradi ni mkubwa, tunakwenda kuzalisha maji lita milioni 28. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niahidi mbele ya wananchi wa Tarime, mimi Juma Aweso nitausimamia, nitaufuatilia mradi huu ukamilike kwa wakati na Watarime wapate maji safi, salama na yenye kutosheleza. Asante sana mheshimiwa.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.